Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam. Hatimaye huenda muungano wa Azimio la Umoja ukaendelea kuzimwa zaidi. Hii ni baada ya viongozi mbalimbali na vyama sita vya ambavyo vilikuwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kuweza kujiondoa na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza na vilevile chama cha UDA. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha UDA, namzungumzia Cleophas Malala, amesema kwamba zaidi ya vyama sita vimeweza kujiunga na muungano ama na chama cha UDA. Vyama hivyo ni pamoja na chama cha Farmers Party, chama cha Mashinani na vilevile chama cha Umoja na Maendeleo chake yule ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Embu ambaye ni Wambora. Kulingana na viongozi hao wanasema kwamba ama kulingana na muungano wa UDA na chama cha UDA kwa ujumla wanasema kwamba wataendelea kusajili wanachama zaidi kutoka maeneo hayo. Ikumbuke kwamba viongozi mbalimbali wameweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza wakitokea chama ama muungano wa Azimio la Umoja. Baadhi tu ya viongozi ambao wameweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza na chama cha UDA ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Nairobi, namzungumzia Evans Kidero, na vile vile yule ambaye alikuwa gavana wa Kisumu Mheshimiwa Jack Ranguma, ambao wote wameweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Je, unafikiria kwamba kuweza kujiunga ama chama cha UDA kuweza kusajili vyama vingi kutaweza kuathiri muungano wa Azimio la Umoja kuzimwa? Nipe maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.